Watoto Wangu ni series mpya ambayo Baba Joan anaileta, ila ametoa promo ambayo huenda ikawa imekustua akili ama imekutikisa ubongo na huelewi utamu unanogaje. Anyway, Timothy nipo hapa, wacha nikupe conceptual framework na analysis katika mpangilio mzuri mpaka useme yes, hapa nimenoleka ubongo ipasavyo. Promo inaanza, chifu anatoa maagizo kwa Jitongongoti kuwa ili mimba hiyo itoke na ikishatoka tumuue yule mtoto asije kuleta laana pale kijijini. Sasa hii sentensi imeanzia katikati hapa kwenye statement ya ili hiyo mimba itoke, maana yake kulikuwa na sentensi nyuma yake ambayo ilikuwa inaakisi kama hiyo, kama huyo binti wa chifu angetakiwa kupewa dawa ili mimba hiyo itoke. So baadaye binti wa chief anakuja kuonekana yupo kwa house ya chief na mwanaume ambaye kampatia mimba hiyo ambaye ni Baba Joan. Na mara moja amri inatolewa kwa vijakazi wa chief kuwa mtu huyu auawe chapchap. Then tunakuja kumwona Baba Joan akiwa anaongea na mtu kwa kumweleza maswaibu yake, hasa akimwambia nimempatia mimba binti wa chief na sheria zinasema lazima auawe mtu huyu ambaye ametekeleza hilo jambo, mimi nimetokea mjini. So kwa jicho la mbali huyu anaweza kuwa ni mwenyekiti wa kijiji kama sikosei. Haya, tunatupwa huku kwa binti wa chifu, mimba inakuwa na akajifungua watoto wawili katika pagali fulani, kisha akazungumza maneno fulani ya huzuni na kuwatupa watoto wale pale pale. Miaka ikasogea, watoto hao wakaonekana wamekuwa wakubwa, mmoja anaitwa Kasongo na mwingine ndiye huyu anaitwa Karobo. Sasa inakuja kuonekana mmoja wa watoto hawa anaokotwa na Baba Joan na anapelekwa nyumbani kwa mke wake ambapo anaishi, na hapo ndipo tunaona mizozano ya hapa na pale kati ya mama Kijacho na mumewe baba nani? Baba Joan. Mzee kamchapa mistari ya kutosha mkewe kwa huyu mtoto nimemuokota kwenye pagali. Sasa nisikilize, kuna watoto wawili ambao walitupwa. Je, kwa nini anazungumziwa mmoja na mmoja yuko wapi? Hapo mbele nitakupatia analysis kidogo utanielewa. So nilipokuwa nachimba dawa, kwa mujibu wa maelezo ya Baba Joan, anasema kwamba katika hilo pagali ndipo alimuokota huyo mtoto ambaye ni Karobo peke yake. Na vipi kuhusu Kasongo? Maana inaonekana wanafahamiana na dada yake kipindi wanaongea hapa. Muda huo kuna huyu binti jina lake halijapata kufahamika ama kujulikana, but kwa mazungumzo yake na Karobo inaonekana anaishi pale nyumbani kwa baba Karobo. Je, ni mtoto wa mama Kijacho au ipoje? Series ikianza basi itafungua mengi kwa kina. Nadhani mpaka hapo nimekupatia conceptual framework na analysis moja nzuri sana kiasi ambacho natamani kujua mengi zaidi punde series ikinyofoka. Safi. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu promo analysis na conceptual framework ya new series inayokwenda kwa jina la Watoto Wangu. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube. Punde ikianza basi conceptual analysis inatoka hapa Kibox Media. And ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review ambazo zitatoka hivi karibuni ama zitaanza hivi karibuni kutoka hapa Kibox Media, basi fuata hayo maelekezo. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali Timothy, I'm here. Nitakusafisha ubongo kwa kukuunoa ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Actually story ni best sana kwa sababu inakuja kuonesha vita kadhaa vya watoto ndani ya nyumba moja kwa kupitia mikasa mizito sana. But najiuliza huyu Ngongoti mke wake atakuwa nani kama sio Nukti? Ehe. Ikiwa hivyo patanoga sana kwa sababu tutakuwa tunapata burudani ya vicheko. Sijapenda maamuzi ya chief ya kutaka kushirikiana na Ngongoti kuweza kutekeleza mauaji ya kiumbe ambacho hakina hatia, ni dhambi kubwa sana. Haya mambo yapo na kila kitu hupangwa kwa kusudi la Mungu. Wacha mimba ijilee then ijifungue. Hey, haya bana. Uchachu wa mama Kijacho ambao tuliuona kule kwa series ya Babangu Kipofu, nadhani huku unaweza kuwa na mafunzo zaidi kwa sababu ya mateso kadhaa ambayo huenda akayaonesha kwa Karobo au kukawa shwari kama kawaida. Ila hii sini ya mama Kasongo au mama Karobo kuonekana anawaangalia wanawe wakizungumza na namna walivyo na ucheshi, inaonyesha ni kama amekuja kuwa kama mfanyakazi wa hapo nyumbani kwa Baba Joan, ikiwa kama ni mbinu fulani hivi ya kuwa karibu na watoto wake. Sijajua imekuwaje kwa design ambavyo mambo yatakuwa, basi Tutaelewa mengi zaidi. And kipindi Baba Joan anamjuza mkewe kuhusu mtoto aliyemwokota, hakusema kuwa wapo wawili ama nimeokota watoto. Je, huyo Kasongo anaishi wapi? Na kwa nini afahamiane na Karobo mdogo wake au dada yake? Anyway, kuna mengi kwa hii series. Cha kufanya, drop comment yako niambie series unaanza kuitizama ukitokea wapi, yani nchi gani au mkoa gani, na kwa promo hii umejiandaa kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba unasafisha ubongo na Timothy kutoka hapa Kibox Media mpaka kinaeleweka. Drop comment yako na familia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu panapo swali kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.